Mheshimiwa Rais ametupatia magari mengi, lakini kwa kipindi cha miaka hii ni mitatu takriban miezi 8 tumeshapokea ambulance 5 mpaka sasa, na kufanya kuwa na ambulance jumla 9 na 2 ambazo zimeharibika kuwa 11. Lakini pia tumeomba ambulance nyingine 5 kwa ajili ya kupeleka kwenye vituo vya afya vilivyobariki. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli, nchi hii ni kubwa, lakini kutupatia ambulance 3 ndani ya miezi miwili na zingine 2 alitupa, kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ambulance hii nimekabidhi kwenye kituo cha afya cha Kachwamba ambacho kiko umbali wa kilomita takriban 21 kutoka hapa. Kitasaidia sana kupunguza adha na kero kwa wagonjwa katika maeneo hayo. Na hizo zingine ambazo zipata tugawiwa pia kwenye vituo vya afya ambavyo vina mahitaji. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa upande wa afya anatupatia fedha za madawa na vifaa tiba. Kwa tuna matarajio makubwa wananchi afya zao zitaendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamwombea afya njema, aendelee kutupatia tena vitu kama hivi. Kwamba sisi bahati nzuri sana kwenye miaka 4 iliyopita tumepata vituo vya afya vipya 4, jambo ambalo sio la kawaida, haijawahi kutokea. Na hivyo tumekuwa na vituo vya afya jumla 16 vizima vinafanya kazi, na vituo vya afya 4 viko kwenye ujenzi na 3 viko kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo katika kata 23 tuna vituo vya afya 16. Ni maeneo machache sana, zaidi ya 75% ya maeneo ya wananchi wetu tuna vituo vya afya. Na hivi kata 7 ambazo zimebaki tumeshaziombea fedha, na Mheshimiwa Rais hivi karibuni ameidhinisha kutoa fedha kwenye vituo vya afya viwili cha Nyamirembe pamoja na cha Kasenga. Kwa hiyo tunabaki na vituo vya afya 5 tu ambavyo viko kwenye ujenzi. Jambo ambalo ni sio la kawaida. Kuwa na kata 23 na vituo vya afya 18 haijawahi kutokea. Kwa hivyo sisi mahitaji yetu ya ambulance ni kila kata kupata ambulance. Lakini kwa sasa tulizonazo zinaendelea kufanya kazi kwenye kata moja, kata mbili, kwa sababu ziko karibu zinasaidia, lakini hatuna wasiwasi. Mheshimiwa Rais kwa wakati atatupatia ambulance nyingine kwa ajili ya vituo vya afya vilivyobaki.